Trending story right now, story ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na Baraka the Prince. Alikuja kwenye The Playlist, nilifanya naye exclusive interview ya moto sana. Baraka alilalamika kwamba channel yake ya YouTube inafanyiwa mchezo mchafu, na anasema akamvutia waya MX Carter kumlalamikia kwamba video yake inakosa viewers wengi. Kuna wakati video yake ilikuwa na viewers 20,000 alafu ikarudi 18,000. Lakini pia ilikuwa iko trending number 7 ukilinganisha na video ambayo iko trending number 40 ina viewers wengi kuliko video yake ambayo iko trending number 7. So Baraka akawa anaona kuna mchezo mchafu unafanyika kwenye video yake, I mean kwenye channel yake ya YouTube, ndio maana anakosa viewers wengi. Na hii tu ni mara baada ya kutoka Rockstar 4000. Na anasema kuna sauti aliicheza ya mtoto wa kike kutoka Dubai kwamba hiyo video kule Dubai wakitaka kuitazama hawawezi kuitazama, na akasema pia hata fans wake wengine wa Kenya wakitaka kuitazama hawawezi kuitazama, na ndio maana imekosa viewers wengi. Kwa hiyo Baraka akawa analalamika sana kwamba kuna mchezo mchafu unafanyika kwenye channel yake ya YouTube. Sasa kwa sababu alimtaja MX Carter, na MX Carter ni mchizi ambaye karibuni anafanya kazi na wasanii wengi zaidi kwenye kuangalia channel zao za YouTube and stuff like that. Leo tumepiga story na MX Carter, anatueleza huu mchongo kupokea malalamiko kutoka kwa Baraka the Prince. Ni kweli kwamba kuna mchezo mchafu unafanyika kwenye channel hii ya Baraka the Prince, ndio maana ameweza kukosa viewers?
Baraka nijaribu kuongea naye. Kitu kama YouTube, mtu kuchezea anachezeaje kwanza? Kwa sababu lazima ujue kwamba huyo mtu anachezeaje. Umeshaelewa?
Ndio.
Na mtu anapochezea YouTube, either amenunua viewers, yani mtu kuingia kwenye YouTube na kuanza kupunguza viewers, unapunguzaje? Yani hakuna kitu kama hicho. Ila unapoweka content ya kwenye YouTube, viewers unaweza ukaja kwenye browser hii ukakuta wako 18, ukaingia kwenye simu ya huyu ukakuta wako 20, unaweza ukaingia simu ya mtu mwingine, kwa sababu ile ni system na watu wanavyoangalia ku calculate inachukua time, ku calculate inachukua time. Na ukiangalia sasa hivi hiyo video tumeifuta jana, lakini mpaka jana walikuwa wanaangalia ilikuwa na viewers 50,000, sasa hao 18 si mara wamepungua. Ni mind yake tu ndio inasababisha yeye aone ndio iko hivyo. Na nikajaribu kumueleza kiufundi, kama kwa mfano kama trending ilikuwa namba 11, which is sasa kama ipo kwenye trending namba 11 ambayo ni YouTube wamesema iko trending, wewe huku unasema unachezewa, inaingia kweli akilini hiyo kitu? Kwa ni issue ndogo tu ya yeye kuelewa. So mwisho wa siku hakuelewa, na nilipokuwa namueleza pia hakuelewa, na yeye anaanza tu kusingizia watu, which is not true. That's why nikamwambia njoo ofisini sign, kwa sababu mwisho wa siku tutaifuta hiyo video, sababu alisema tuifute, nikamwambia tutaifuta hiyo video afu utaanza kulalamika kwamba wamekufutia video. Umeshaelewa? So nikamwambia njoo ofisini sign kwamba unakubali video yako ifutwe na hautokuwa na nani yoyote kutoka kwenye kampuni yangu wala kampuni nyingine yoyote ambayo uliwahi kusign nayo au kufanya nayo kazi. So tukasign, tukaidelete hiyo video. So nikamwambia ajaribu kwenda kutengeneza YouTube account yake ambayo ata-upload video mwenyewe, alafu aone kama itapanda viewers au vipi. Sababu kitu ni kile kile mwisho wa siku. Nilijaribu, unajua mtu hivi vitu vile vinabidi viwe tu na uelewa. Uelewa ni kwamba mtu anapokuelewesha anatakiwa tu uelewe kwamba hii kitu iko hivi. Mimi na hii mitandao every day. Najua video ikichezewa, najua video isipochezewa, najua kila kitu. Kitu ambacho alichokuwa anakisema yeye pia nilimshauri, unajua nilimshauri kwa sababu yeye alikuwa na matatizo na management yake alimalizana nayo, lakini hakumaliza vizuri. Hizi ni vitu tu vya kuongea, tunaongea tunamalizana, kila mtu anakaa na situation yake kwamba tuko vizuri, tunafanya biashara.
Umeshasikia MX amesema kwamba walipiga story na Baraka na nini, lakini tena story nyingine ni kwamba video hiyo tayari imeshafutwa. Na kwa story tu ni kwamba Baraka the Prince ameamua kufungua channel yake mpya ya YouTube ambayo ameipa jina la Baraka the Prince. Ile ilikuwa ni Baraka the Prince, na video hiyo ndio video ya kwanza ya Sometimes kwenye channel yake mpya ya Baraka. Kutazama pia exclusive interview hii ambayo ile full ambayo tulifanya na Baraka, unaweza kaicheki hapa kwenye LilOmmy TV. Make sure una subscribe LilOmmy TV, ni follow kwenye Facebook, Instagram na Twitter @lilommy. Dondoka pia lilommy.com kwa habari kibao za masuperstar. So mchongo ndo hapo mwanangu, eti kuna figisu figisu ambazo Baraka the Prince amefanyiwa na ndio maana ameweza kukosa viewers na matokeo yake video yake imefutwa na katika ile channel kule haipo, na amefungua channel mpya na tayari kishai upload video yake ya Sometimes. Oi, next time guys.